Kila Machi 8 tunatambua kuwa ni siku ya wanawake duniani, huwa inaadhimishwa kila Machi 8. Na MiniTalk kama MiniTalk tukaona safari hii tufanye jambo japo sio kubwa, lakini ni kubwa kwa ukubwa wake kutokana na siku yake. Leo Machi 8 tumeamua kuja skuli ya Lumumba.
Kuwapa elimu ya hedhi salama wanafunzi na kuwagaia taulo za kike kwa ajili ya matumizi ambapo wao watakapokuwa kipindi cha shuleni, watakapopata hiyo hali wakiwa shuleni. Lakini tukiambiwa ili tuwe na hedhi salama, maana yake tayari ni ile hali ambayo mtu anapata hedhi kwa mpangilio maalum. Tayari maana yake wewe kwa mzunguko wako ule ambao ulikuwa nao, kama una mzunguko wa siku 28, kama una mzunguko wa siku 30, 32 au 36, basi huo unaenda kimzunguko. Hata kama imetokezea labda imechange kutokana labda sometimes mazingira au sometimes kwa kuumwa au stress, basi isibadilike mzunguko kwamba umetoka 28 mpaka 45. Hapana, yani huo mzunguko ni wa kawaida, labda kama mzunguko uliopita ulikuwa 28 unaokuja 30, hiyo inaweza ikawa ni hali tu ya kwamba hormone zimebadilika tayari. Kwa hiyo mtu apate hedhi kwa mpangilio maalum na kwa wakati maalum, lakini pia apate sehemu safi na salama ya kujisafishia na vitu safi na salama vya kujistiria. Tayari hapo ndo mtu atakuwa amepata nini? Hedhi salama. Tayari.
Kweli asanteni sana kwa mlivyokuja kutokana na taarifa mliotupa. Binafsi kwa upande wangu kuna mengi ambayo nilikuwa sijui kuhusiana na hiyo hedhi salama. Kwa mfano leo Madam Shufaa ametuambia kwamba matumizi ya nini ya sabuni. Kwa kweli mwanzo nilikuwa sijui na mimi ndo nilikuwa yani ni mkubwa sawa kutumia hiyo sabuni. Yani leo mwisho hii asubuhi pia nimetumia kwa sababu nipo hapa skuli. Kwa hiyo asanteni sana, nimepata hii elimu na nawaahidi hasa nitaenda kuelimisha wenzangu huko skuli, na pia nikipata fursa ya kutoka nyumbani nitaenda kuelezea nyumbani. Usikute pengine sio katika nyumba peke yangu tu ambayo nilikuwa sijui, pengine pia na wazazi wangu na dada zangu kwenye nyumba hawajui.
Kwa kweli tumefurahika sana kwa ujio wenu mliokuja na kutupa elimu hii ya afya, hasa ya hedhi salama, kwa sababu wanafunzi wengi hii hali huwa inawatokezea na huwa hawajui jinsi gani ya kujihifadhi na kujisafisha. Lakini naamini baada ya elimu ambayo wameipata hii leo, basi watakuwa na uwezo mzuri wa kujisafisha na kusaidia kuepukana na yale maradhi ambayo yanaweza kusababisha matatizo mbalimbali, hata kupata kensa ya shingo ya uzazi baadaye.
Kwa hiyo sisi kama MiniTalk tunashukuru uongozi mzima wa shule ya Lumumba hapa kutupokea, kutupa darasa na kutoa hiyo elimu.